Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Naomba uondoke.
Sio nyumba.
Kaka, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Usinishike. Don't touch my body.
Wewe nani? Wewe nani?
We.
Hii nyumba yangu. Wewe unanyanyasa nyumba yangu wewe? Unanyanyasa nyumba yangu wewe?
Unanishika.
Kwa nini sikushike?
Unashika mwili huu.
Baba Lewiane, Baba Lewiane Benja. Ay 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 ay. Nitaenda wapi mimi? Baba Lewiane mwana wa Tinani Benjane. Ah, nimekosa nini mimi? Nimekosa nini mimi? Alifanya hivi mimi? Ah. Baba, nini mimi? Nimekosa nini mimi? Alifanya hivi mimi? Baba Lewiane Benja. Ah, kwa nini amenifanya hivi mimi? Kwa nini amenifanya mimi hivi? Waida, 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 njoo. Njoo mpenzi wangu.
Baby nini?
Waida, naomba nisaidie.
Una matatizo gani baby?
Nisaidie mpenzi wangu, naomba nisaidie. Mimi Benja, amenifanya vibaya mimi.
Baby. Nini?
Mimi amenifanya vibaya mpenzi wangu.
Mbona unanichanganya baby, una tatizo gani?
Ni baba Lewiane jamani.
Baby. Nini?
Ay, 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 ay. Ay, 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 baba.
Jamani, mbona unanichanganya? Una matatizo gani? Eh?
Shabibi, Shabibi, baba wana.
Baby. Unanichanganya baby, una matatizo gani? Niambie una nini?
Waida, saidie mpenzi wangu.
Una nini?
Nisaidie Waida.
Una nini baby?
Angalia Waida. Angalia walivyonifanya.
Nini?
Hamna kitu huko Waida, angalia.
Nini baby?
Angalia mwenzio. Waida amenifanya vibaya, naomba nisaidie mpenzi wangu. Naomba nisaidie Waida. Mimi naitwa Benja ama naitwa Beatrice mimi.
Baby.
Nisaidie, nisaidie Benja, nisaidie mpenzi wangu.
Umefanya nini? Kwani umefanya nini baby? Eh? Kimekukuta kitu, kuna kitu gani kimetokea? Eh? Mbona mimi nashindwa kuelewa baby? Baby.
Ah, Waida mpenzi wangu. Mimi sijui nimeamka asubuhi na kuta niko hivi. Naenda chooni, mara chooni. Ibaba lewe ya.
Baby.
Mwana wa Tinani Benja. Naenda wapi mimi? Aya, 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 aya. Ah, mimi hivi. Hivi. Aya, aya.
Baby, tutafanya nini?
Walida, nisaidie mpenzi wangu, nisaidie.
Tutafanya nini? Tutafanya nini? Mimi mwenyewe hata sijui.
Nipeleke hospitali, nipeleke hospitali mpenzi wangu.
Eh?
Hivi mimi nitaenda wapi?
Hebu kaa hapa, kaa hapa baby, kaa.
Mimi siwezi kukaa Walida.
Kaa, kaa please, kaa.
Walida, mimi siwezi kukaa.
Kaa.
Walida, nisaidie mpenzi wangu Walida. Nisaidie nipeleke hospitali mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe sijawahi kuona vitu kama hivi tokea nimezaliwa, ndo kwanza naona leo baby. Kuna kitu gani? Eh? Baby.
Ah, Shabibi.
Sikiliza.
Walida, nisaidie mpenzi wangu, naomba nipeleke hospitali tafadhali, nakuomba, nakuomba Walida.
Sikiliza, sikiliza basi. Subiri mimi niende nikajua kitu gani cha kufanya.
Sawa Walida, nakutegemea, nakutegemea mpenzi wangu, nimekosa nini mimi?
Umesikia? Usijali baby. Basi.
Nenda basi ukanisaidie mpenzi wangu.
Basi utapona baby, usijali. Ngoja mimi niende nitajua kitu gani kitachofuata.
Walida, nakuomba, nakuomba mpenzi wangu nisaidie.
Baby usijali eh? Utulie hapa, mimi nakuja baby.
Walida, nakutegemea mpenzi wangu, nisaidie, nitaenda wapi mimi? Nisaidie Walida, nakupenda mpenzi wangu, nisaidie.
Sawa.
Nakuomba tafadhali, nakuomba. Baba Lewiane, jamani, jamani, jamani. Nisaidie Mungu wangu mimi. Nisaidie Baba. Nitaenda wapi hivi mimi hivi? Ah, ya. Baba Lewiane. Ah.
Wapi mimi mtoto wa watu? Jamani, eish, eish. Aya, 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 Benja, hapana, mimi sio mimi. Sio mimi niliyezaliwa mwanaume. Sio mimi niliyezaliwa mwanaume. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nisaidie Mungu wangu. Naumbuka mimi tena wapi? Baba Lewiane. Aya, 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 aya. Aya. Baba wangu nisaidie mimi. Baba Lewiane Benja. Aya, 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 aya. Nitakuwa mwanaume, nitakuwa mwanamke, sijazaliwa hivi mimi. Aya. Aya. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nafuane. Ninakufa mimi. Mungu nisaidie. Nisaidie Mungu, nitaenda wapi? Ni Baba Lewiane Benja. Ni Baba Lewiane. Ah, Mungu nisaidie. Nimekuwa mwanaume sijui na jinsia gani mimi. Shida yangu napeleka wapi mimi? Aya, aya, aya. Oh, mayo. Nisaidie. Nisaidie Mungu wangu. Mungu wangu nisaidie. Nenda wapi mimi? Nenda wapi mimi? Aya, aya, aya. Mayo. Nguvu nangojea. Nenda wapi mimi? Mungu nisaidie.
Benja.
Nenda wapi mimi?
Vipi?
Rafiki yangu Spencer. Rafiki yangu Spencer.
Benja, umekumbwa na nini?
Rafiki yangu Spencer.
Shida nini Benja?
Rafiki yako nina shida. Nimebanwa. Nisaidie tafadhali Spencer.
Benja, kwa mpole. Shida ni nini? Nini ambacho kimekusibu Benja?
Spencer. Spencer. Mimi mwanadamu Spencer. Nilivyoumbwa mimi Benja, sivyo hivi nilivyobadilika saa hizi. Sijui nimepatwa na nini. Angalia. Angalia.
Sasa
Angalia huku hakupo kabisa. Angalia huku. Aya, mimi. Spencer.
Benja.
Spencer. Tafadhali, ninaomba unisaidie. Mimi rafiki yako nimekwama. Nisaidie.
Benja, haiwezekani kitu kama hichi Benja. Kwani toka nimezaliwa Benja sijawahi kukutana na kitu kama hichi Benja. Benja, hebu nieleze ukweli. Ni kitu gani pengine Benja ambacho kimekukuta? Maana hapaonyeshi kabisa kwamba kuna kitu kimekukata Benja.
Spencer. Nimelala, nimeamka asubuhi na kwenda uani, nimekuta niko hivi. Spencer, nimekwama rafiki yako. Naomba unisaidie tafadhali. Nisaidie Spencer, nimekwama, nimekwama. Nitaenda wapi hivi mshikaji wangu?
Benja, naomba nisikilize.
Nitaenda wapi mimi? Kama mchawi kaniroga mimi sijui nani.
Naomba nisikilize Benja. Benja, wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, siwezi nikakuacha katika hali kama hii. Naomba unisikilize kwa makini Benja. Nitafanya kila njia ninayoweza Benja, nihakikishe unapata tiba Benja. Kwani hili swala tokea tumekuwa Benja halijawahi kutokea na hatujawahi hata kusikia mtu yote ambaye amekumbwa na kitu kama hichi Benja. Benja, tafadhali naomba kuwa mpole Benja. Hakika mimi ndiye rafiki yako wa kweli. Nitapambana na wewe hata wakati huu wa magumu haya yaliyokukuta Benja.
Naomba unisaidie rafiki yangu, nimekwama Spencer, tafadhali.
Sikia Benja.
Ninaomba unisaidie tafadhali Spencer.
Benja, nisikilize kwa umakini. Njia pekee ya kukusaidia Benja ipo, na wako madaktari ambao wamesomea kazi hizi. Japo ni sikitiko ambalo linakuogopesha sana, halijawahi kutokea Benja.
Naomba unipe. Spencer.
Ila Benja, nieleze ukweli, ni kitu gani ambacho umekifanya? Pengine umeiba, umefanya nini Benja mpaka ikawa hivi?
Spencer, huwezi kunielewa rafiki yangu. Mimi sijaweza kumkosea mtu yoyote. Nimeamka nimejikuta niko hivi na kwenda uani sijui. Oh, mama yangu we. Ah! Ay, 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 ay. Baba wewe hadi jamani. Ay, ay. Ah, Spencer nisaidie rafiki yangu, nisaidie. Tafadhali nimekwama Spencer, naomba nisaidie, nimechanganyikiwa. Nisaidie mimi mwanaume mwenzako Spencer. Sio ninalia Spencer, leo inaniuma mimi. Nitaenda wapi mimi? Nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Baba wewe hadi Spencer.
Vipi, mbona umejichokea chokea leo? Mm?
Yani,
Mhm.
ni kweli nimechoka sana.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Yaani niliyokutana nayo leo,
Mhm.
yaani ni maajabu ambayo sikuwahi kutarajia kukutana nayo hata siku moja.
Maajabu gani?
Mke wangu, dunia hii ina mambo mengi sana. Ina vitu vingi ambavyo vimejificha chini ya kapeti ambavyo yani Sijui nikwambieje. Lakini cha msingi ni kuhusu rafiki yangu Benja.
Amepatwa na nini Benja?
Benja ana matatizo makubwa sana sana sana.
Matatizo gani? Eh?
Yaani Benja hana chochote tena tena tena.
Ana chochote, ameibiwa, amevamiwa, amepata ajali, nini?
Yaani ni bora angevamiwa akaibiwa tukajua yani kaibiwa mali, kaibiwa nini, lakini hicho alichonacho Benja hana kitu tena. Hana chochote.
Sasa unajua, sikiza nikwambie Spencer, unanichanganya. Benja ana matatizo. Nakuuliza ameibiwa, unasema hajaibiwa. Amevamiwa, hajavamiwa. Amepata ajali, hajapata ajali. Amekuwaje?
Benja hana mali ghafi tena. Hana.
Malighafi gani sasa? Benja alikuwa na biashara gani mpaka unasema hana malighafi?
Mke wangu hujui mali ghafi? Hana nani? Hana.
Alafu sikiza nikwambie. Mimi nina mambo mengi, alafu mimi sitaki uniigizie, unasikia? Yaani leo umeamua kwamba sasa uje unitanie nicheke uridhike. Aya, nishacheka. Umeridhika?
Mke wangu, yani usichukulie masiara. Yani huwezi ukaamini hata hizi. Hakuna kabisa kabisa, hana hata hizi.
Spencer.
Mimi namaanisha kweli.
Spencer, unajua unaongelea kitu kikubwa sana. Acha utani.
Yaani siongee utani, namaanisha. Na inaniuma vibaya sana maana yule ndo rafiki yangu.
Amepatwa na nini sasa?
Mimi sijui, yani huwezi amini. Pako kama hapa hivi flat kabisa, yani kama vile yani hivi mkono wangu ulivyo ndo pako hivyo.
Hivi unajua ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani amevamiwa labda wamemkata, wamefanyeje? Yani mimi hapo ndo sielewi kabisa. Yaani hapa nabaki tu njia panda.
Hajavamiwa na mtu yeyote wala nini, lakini kimetoweka, kimetoweka, sijui kimezama ndani. Si, yani hakuna hata dalili ya kuonyesha kwamba kuna panga limekata hivi, hakuna. Sijui, na ndio maana nikasema kwanza nije nyumbani kwangu nikuombe wewe ushauri mke wangu.
Sasa hiyo ni maajabu gani Spencer? Ni kitu ambacho hakiwezekani mtu yani amekatwa, amefanyeje? Yani jana alikuwa vizuri, sasa hivi unasema amekatwa, sijui hakuna kitu chochote.
Sijui sasa.
Spencer,
Mimi najiuliza kwamba kwa sijawahi kukutana na kitu kama hicho na hali kama hiyo. Ndio kwa mara ya kwanza naanza kuona tukio kama hili kubwa. Sasa sijui ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, sijui. Sijui ni kitu gani, mimi sijui kabisa. Sasa labda tu nipe wazo, labda kitu gani sasa nikifanye kwa ajili ya ndugu yangu, rafiki yangu.
mimi tena.
Sandra.
Ndio, dokta.
Yeah, nimekuita kwa sababu zile habari zimetoka, sawa? Vile vipimo. Lakini nataka ujikaze, sawa?
Kwa nini dokta?
No, ni swala la kawaida kama sisi madaktari, nafikiri mambo kama haya ushakutana nayo mengi sana. Inapoonyesha Bwana Garaton figo zake zimefeli.
Hapana. Dokta, sio kwa mume wangu, sio kwa Galton. Dokta, utakuwa umekosea tu majibu, lakini sio kwa Galton.
Sandra, nisikilize. Wewe mwenyewe unajua wewe ni daktari, sawa? Nafikiri tabia za mume wako pengine zimepelekea hili. Amesema anakunywa pombe sana na pombe kali, lakini pia yawezekana hatumii maji, na ndio maana siku zile alisema maji yapendelewe. Unajua mtu anakunywa pombe kali, anakula kila siku.
Dokta, sio kwa mume wangu Galton. Kwa maana unataka kuniambia Galton anakufa? Dokta, niambie basi Robin, mume wangu anakufa ama?
No, sijasema hivyo, lakini pia unajua kwamba kuumwa ama kuwa na tatizo la figo sio kufa.
Oh, dokta.
Cha msingi tunachotakiwa kufanya ni kuacha kupaniki.
Galton wangu.
Unanisikia? Tuwe pamoja, turudi chini, tuzungumze, tupate suluhisho la matatizo.
Dokta. Dokta.
Nisikilize, nisikilize.
Dokta Galton. Dokta, mume wangu.
I know.
Galton wangu kweli.
Nisikilize, nisikilize. Ni wangapi ambao tumenani? Ni kesi ngapi tumeamua?
Unalifahamu hili?
Sawa, lakini sijawahi kuhisi, sijawahi kujua kama hata kwa mume wangu pia naweza kupata tatizo kama hilo.
Wait. Wait.
Yote niambie kweli, najua mume wangu pia anakufa.
Nisikilize sasa. Tulia taratibu, taratibu. Sandra, usitake kuniaibisha. Wewe ni daktari. Wewe ni professional. Professional doctor. Upaswi kupaniki hivi. Ukipaniki hivi, mgonjwa ambao unamhudumia atapaniki kiasi gani? Tutaweza kusuluhisha hilo tatizo kama utaweza kupaniki kiasi hiki?
Okay.
Eh?
Sawa dokta.
Okay, come on. Nisikilize. Sawa. Tunaposema figo zimefeli, haimaanishi kwamba anaenda kufa.
Ila ni nini dokta?
Tunaokoa maisha yake.
Dokta, utaokoaje maisha ya mtu wakati hana figo, dokta?
Nina uwezo wa kuokoa maisha yake.
Lakini dokta, usinifanye mimi mtoto. Dokta, mimi naelewa.
Listen, Sandra.
Sawa, naelewa.
Nina kesi ngapi ambazo nimekutana nazo?
Nafahamu.
Sasa kwa nini wa kwako ndo aondoke wengine wapone? Nisaidie kitu kimoja. Tafuta dona.
Usiniambie ndio ikawaje sasa?
Mimi sasa hivi sitaki ujinga. Nimemwambia kabisa. Yaani sasa hivi asinizoee, sitaki mazoea na mtu.
Unavyojikuta mwema.
Sasa hivi nimeokoka shoga yangu, wewe unanionaje? Yaani sasa hivi zile drama za zamani zile. Nimemwambia kabisa sitaki kuniharibia.
Wewe ya kwako cha mtoto. Kuna mbaba fulani hivi tulikuwa tumetoka na wakina Sasha, tukakutana naye akawa amenichukua. Shoga, sijui namba yangu katoa wapi. Mimi sikumpaga namba yangu kipindi kile.
Kabla hujaendelea swala la kutonga mangumi. Wewe uko na majanga wewe, hatari.
Achana na huyo. Achana na huyo.
Aha.
Akanipigia simu. Akanipigia shoga yangu, ndo nipo nimekaa na bwana mkubwa yule. Sasa mimi namba sijui. Halo, mambo poa. Naongea na Vivian. Ya, mimi fulani sijui nini, kaongea maneno kibao. Nikamwambia mimi sikukumbuki. Hunikumbuki? Ulikuwa na marafiki zako kama wanne watano hivi. Tulikutana klabu, sijui nini nini. Nikaona sasa hapa yanaenda kuwa makubwa. Maana yule baba alikuwa ameshaanza kutoa jicho. Nikasema aka masuala kunimwagia ugali mimi sitaki.
Pengine ulimfanyia majanga huko, sasa atakalipize.
Ehe.
Siwezi kukuelewa Benja, siwezi kukuelewa. Unajua ulichokifanya. Kwa sasa hivi usinijie kwa machozi ukanijia hapa kunipigia magoti ukazania kwamba mimi utanirudisha nyuma. Sirudi nyuma. Nilishatapika, nimeyatapika, sitaki tena kusikia hizo habari. Sawa?
Shem, mimi najua nimekukosea, lakini tafadhali naomba unisikilize. Mimi ni binadamu. Naomba unisamehe. Hata vitabu vinasema mtu akikosea ndio utakuwa msamehe.
Dadako Zena yuko wapi? Si ulikuwa na dadako unakujaga hapa mimi uje kuja kunichamba? Leo yuko wapi? Mbona sikulete?
Unasemaje? Unajiamini kabisa?
Nisijiamini kwa nini? Niko nyumbani kwangu jamani, nyinyi mmekuja kunifanyia fujo, niko kwangu. Nisijiamini kwa nini mimi?
Aha, hapa ni kwako, si ndio?
Wewe mpumbavu nini?
Mimi mpumbavu?
Hivi amjuni kama ni mpumbavu?
Melissa, nyamaza, nyamaza Melissa.
Mwache, mwache, mwache.
Sinyamazi. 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 Niko kwangu.
Wewe mwanamke.
Niko kwangu, siwezi kunyamaza.
Huko kwako. Hiki ulichokifanya unakiona kidogo Melissa?
Mpumbavu nini wewe? Wewe ngoko mwanamke wa maana, unampige nani?
Lakini nyamaza, nyamaza, toka wewe.
Mumpige nani? Mumpige nani?
Unasemaje?
Mumpige nani bwana nyinyi?
Wewe Melissa, wewe unataka kunipandisha mashetani mimi hapa?
Msinitishe mimi. Msinitishe.
Utapandisha mashetani hapa?
Kama ni kweli ndugu yako kweli, kwa nini sikulete?
Mama, samahani sana mama. Ninaomba tu umsikilize. Ukimsikiliza utajua tatizo lake liko wapi.
Siwezi nikamsikiliza. Huyu mimi kanyanyasa sana. Wewe ulikuwa huyo haupo na wala ulikuwa hujui. Sawa eh? Na wewe tena usitafute kunichokonoa kabisa hapa. Huyu kishanifanyia mimi vitu vya ajabu ajabu hapa ndani kwangu. Mpaka hii nyumba mimi nilikuwa na hama sikai hapa ndani kwa sababu ya mshenzi huyu huyu. Leo anakuja eti mimi nimsaidie. Mimi nikusaidie kweli Benja wewe? Nikusaidie mimi leo wewe? Nimekuwa nani mimi mpaka nikusaidie wewe?
Shem, mimi nina matatizo.
Sasa matatizo kakako angekuwepo, kakako hayupo. Amesafiri hapa ndani mjini hayupo. Yuko nje ya nchi. Umenielewa eh? Karen hayupo, amepata scholarship ameenda kusoma. Usinipigie makelele hapa mimi.
Sawa, najua mimi ni sawa sana mwanao. Ni mwanao. Hata kama nikinyea mkono huwezi kuukata. Naomba unisamehe, nina matatizo.
Mimi usinipigie kelele.
Mama ananipigia. Halo?
Lisa.
Dakika moja nisikilize tafadhali.
Hebu njoo.
Vipi?
Njoo nyumbani mara moja, muachie kazi huyo nani.
Sasa mbona unaongea hivyo mimi sikuelewi kuna nini? Niambie kwanza kuna nini?
Wewe njoo mara moja, njoo mara moja na wewe. Sitaki maneno mengi na wewe. Mimi nimeshachanganyikiwa kuna nataka kuchanganya.
Niambie basi kwanza kuna nini?
Hebu njoo mara moja hapa.
Vivi, mamangu amenipigia simu hapa anawaka, sijui hata kuna nini.
Amekuwaje tena?
Ananiambia yani anafoka tu ananiambia njoo, yani sijui hata na matatizo gani. Ngoja tu mimi niende mara moja.
Au ushaharibu shoga yangu?
Sijamfanya kitu, yani sijui ana matatizo gani.
Trisha! Trisha! Trisha!
Unayaji. Shoga yangu mimi ngoja kwanza niende. Ngoja nimwachie maagizo, mimi naenda tutawasiliana. Trisha sikia, mama amenipigia simu sio hata na shida gani. Ananiambia tu niende. Kuwa makini na wateja na kuacha hapa. Hesabu yote panga vizuri, yani kama ulivyoelekezwa. Mama unamjua, mimi naenda. Umesikia?
Sawa, lakini zile pesa za kaunti.
Wewe fanya unavyojua, yani tu usiniangushe na kuja mimi. Vivi. Sawa, sijali. Ngoja nimwahi.
Naya, poa.
Baadaye mama.
Aya.
Mama, ninajua kwamba mimi sihusiki katika hii familia, lakini tu shida yangu kubwa ni kutoa ushauri kwako mama.
Sasa ushauri kuhusu nini?
Ni kweli huyu anachokueleza, ungemsikiliza japo dakika moja mama, ungejua nini ambacho kimemsibu, na hakika nina imani kabisa kuwa hata wewe ungeingiwa na imani. Ninaomba mpe japo dakika moja tu akueleze.
Hivi wewe Benja, mimi utaniambia kitu gani Benja wewe?
Shem, mimi ni mwanaume.
Ehe.
Nilipoingia nimeingia pabaya. Nimenasa.
Kwa hiyo sasa kama umenasa umekuja kufuata mimi hapa ndio niko nasue. Kwenye starehe zako nilikuwepo, kwenye maisha yako mimi nipo, kwenye kutafuta kwako pesa mimi nipo. Wewe si tangu tumeondoka hapa sasa hivi ni muda gani mpaka sasa hivi unakuja?
Mimi naamini watu wazima mnakuwa mna mafundisho.
Ah, kumbe kweli ng'ombe akivunjika guu rudi zizini. Umekubali kama hapa ni zizini eh? Umekubali kwamba hapa ulikuja hujui hata kuvaa eh? Hii mikono ndio iliyokulea wewe. Wewe kuniletea kiburi mimi wewe? Mama sio mpaka akuzae. Mwanamke yote ni mama yako. Leo amekukuta unakuja hapa unakuja na machozi wewe. Yaani siamini kama ndio Benja wewe ulikuwa unakuja unanizibua vibao mimi humu ndani. Leo unakuja kunitolea mimi machozi. Mungu analipa duniani.
Kuna nini?
Hivi kwa pale hospitali mara baada ya kuwa umepewa majibu ya kwamba mimi nina tatizo la figo, majibu wewe kama uliyapokeaje?
Ni kwamba hayafanyi kazi, hayafanyi kazi au kuna bado sielewi.
Yaani dokta, sio kwamba hayafanyi kazi, hayapo kabisa. Yaani pako kama hapa kwenye mkono wangu hivi.
Kwa hiyo nikae tu namtegemea mwanaume.
Mimi kwanza nikiangalia ile IC, nikiangalia mapazia shoga yangu naona kabisa nishapata hela wala sihangaiki. Kwa mimi sasa hivi mamangu sitaki uhangaike, yani sitaki uhangaike hata kidogo. Ndio maana nimemletea yule jembe langu namjua. Kwanza nishafanya naye biashara sana. Ilikuwa yani biashara yetu ilikuwa inaenda hivi. Haichachi. Vipi?
Biashara gani ulikuwa unafanya?
Eh?
Biashara gani?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh.